Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, nimepokea taarifa mbaya na ya majonzi right now, muda na dakika kama hizi sasa hivi, yani inamaanisha sasa hivi zikiwa zimepita dakika chache sana, gari aina ya lori ambalo lilikuwa linatokea katika maeneo moja hivi yanayojulikana kama Mkuranga jijini Dar es Salaam limegonga kigari kidogo aina ya keri na kukipasua pasua papo kwa hapo, na hapo hapo wakafariki watu ambao walikuwa mle ndani, yani bila na mmoja yuko mahututi sana sana sana. Lakini naomba nisogeze tu kwa undani zaidi ili uweze kufahamu nini ambacho kimeendelea na kwa nini pia imejitokeza na kwa nini pia, yani kwa nini imekuwaje, nini chanzo cha habari kamili. Lakini kama ndo kwanza kabisa umetembelea ndani ya HBTV kwa habari ambazo zimepita na nyingine ambazo zinakuja, hata hii hapa, hakikisha umesubscribe na umebonyeza pia alama kikengele ambacho inajitokeza pale unapokuwa umesubscribe, ili tuendelee kusikia habari hizi kwa undani zaidi. Tuungane pamoja, twende tukaisikilize hii habari kwanza kwa undani zaidi, maana du.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Gari moja aina ya roli ambalo lilikuwa linasafiri kutokea maeneo ya Mkuranga jijini Dar es Salaam, na ni moja kati ya sehemu ambayo inapatikana katika wilaya ya Temeke na ni maeneo fulani ambayo yanajulikana kama Vikindu. Kama ulishawahi kusikia neno Vikindu, yes, ndio jina lake kamili kabisa la hilo eneo. Huko Mkuranga Vikindu, wakati gari moja hivi ambalo linabeba michanga, magari fulani hivi aina ya Suzuki ama Fuso, tunasemaga ni Fuso ndogo ama Isuzu, Suzuki Isuzu Fuso, ni tunakosaga jina kamili kwa sababu ni majina ya mtaani ambayo tumezoea kuyaita. Lilikuwa limebeba mchanga na liko spidi sana, na kwa bahati mbaya likawa limekutana na kigari kidogo aina ya keri, yani kikeri ambacho kilikuwa kimebeba pia watu na kilikuwa kinasafiri pia na chenyewe kwa njia tofauti. Sasa gari hizi zimekutana ghafla, na kwa bahati mbaya dereva wa lori akawa ameshindwa kuicontrol ile gari kubwa. Kilichotokea ni kwamba ilivaa ile gari ndogo na kuipasua papo kwa hapo. Watu wote ambao walikuwa ndani ya ile gari wakawa wamefariki hapo hapo, lakini pia mmoja kati ya hao watu ambao hatujatambua kama ni dereva wa gari lile kubwa, yani lori, ama ni dereva wa gari ndogo, yani keri, amekuwa na umahututi kwa ndani, yani kidogo Tirisa anaonekana huyu akipelekwa hospitali haraka iwezekanavyo, na ndicho kitu ambacho kinafanyika, anaweza akapona. Na HBS nilivyoipata ningesema inabidi hii pia nisogeze haraka iwezekanavyo kaweza kutambua nini ambacho kiko kinaendelea right now. Na kama unavyofahamu ya kwamba huu mwezi umekuwa ni mwezi wa ajabu sana, yani vifo vimekuwa ni vingi sana sana sana. Miezi yote wage na vifo, lakini huu ni mwezi ambao una vifo vingi vile ambavyo ni vya watu ambao ni public. Yes, like that way. Na mbaya zaidi pia ni kwamba kwa mujibu wa kile ambacho kimejitokeza ni kwamba magonjwa pia yamekuwa ni mengi sana. Guys, friends, please. Huu mwezi naomba kwa pale ambapo na kadri ambavyo itakuwa umeweza, hakikisha namuomba Mungu tu akulinde kama ambavyo tunamwombaga siku zote. Do it. Na dase, ngoja mimi niishie hapo, lakini kikubwa zaidi kilikuwa ni kicho kukuinform ya kwamba kuna ajali imetokea right now maeneo ya Mkuranga, inahusisha gari moja la linalobeba mchanga. Kwa watu wa Mkuranga wanaitaga matipa, yani watumia hilo neno tipa, magari fulani hivi mafuso ambao huwa yanabeba michanga, na hicho kikeli pia ambacho imejitokeza, watu watatu wakawa wamekufa papo kwa hapo na mmoja akiwa yuko mahututi. Hivi ndivyo ambavyo tumeipata. Sasa kwa habari hii na nyingine nyingi zaidi iliyoendelea kuzipata kupitia hapa ndani ya HBTV. Mi kazi yangu ni moja, kuhakikisha kwamba nakusogezea kila update pale ninapokuwa nimeipata masaa 24. Natamani kuona haupitwi na chochote ambacho kinakuwa kimejitokeza Tanzania na nje pia mipaka ya Tanzania. Hata huko wewe ambapo unaishi, kama unaishi nje kabisa Afrika, tutakusogezea habari pale ambapo tunakuwa tumeipata. Hakikisha umesubscribe, hakikisha pia umebonyeza alama kikengele, na HBS Billion nitahakikisha pia nakuletea habari punde ninapokuwa nimeipata. Asante na naomba nikutakia wakati mwema, uwajibikaji mwema. Kama unaumwa, Mungu akupe pia ahueni like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,